Mheshimiwa John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara, siku ya leo ameutaarifu umma kuwa amemtembelea Dr. Slaa gerezani. John Heche ameandika hivi: mapema leo makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa John Heche amemtembelea Dr. Slaa katika gereza la Keko jijini Dar es Salaam. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Heche aliambatana na viongozi wafuatao: Bi Rose Mayemba, mjumbe wa kamati kuu, katibu wa kanda ya Serengeti, katibu wa kanda ya Serengeti, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Songwe, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mara, ndugu Odelo aliyekuwa mgombea wa uwenyekiti wa Chadema Taifa. Katika mazungumzo yao, Dr. Slaa amepongeza uongozi mpya wa Chadema na kuwatakia kila la heri katika majukumu yao. Kifungu cha 131A mstari wa kwanza mpaka wa 4 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kinapiga marufuku mtu kupelekwa mahakamani kwa kosa dogo endapo upelelezi wa kosa hilo haujakamilika. Hivyo basi, ukiwa na mtu anapelekwa mahakamani kiholela, wewe kama mwananchi unapaswa kukemea vikali. Kosa analoshtakiwa Dr. Slaa la kutoa taarifa za uongo lina dhamana kisheria. Kumekuwa na danadana mahakamani na mzee wetu huyu bado yuko kwenye kuta za magereza, yuko kwenye mateso. Utaratibu uliotumika kumsweka ndani ni batili. Kikubwa zaidi, kosa hili limekuwa likitumika na DPP kumi za watu wanaotofautiana mitazamo na serikali. Hii ni kinyume na maelekezo ya katiba na sheria. Wito wangu, naomba sote tufanye shinikizo ndani na nje ya mahakama ili mzee huyu awe huru. Dr. Slaa hahitaji dhamana, maana hana kosa linalotambulika kisheria. Anatakiwa aishi kama mtu huru. Niweke msisitizo kwa mwenyekiti Bavicha Taifa Advocate Mahinyila kusimamia kwa ukamilifu katiba ya Chadema, wajibu wa mwanachama. Naomba pia wanachadema kwa ujumla watimize wajibu huo wa kikatiba kama wanachama, ukizingatia kwamba Dr. Slaa alikuwa katibu mkuu wa Chadema Taifa na mgombea urais kwa tiketi ya chama hiki uchaguzi mkuu 2010. Pia wito kwa jamii yote ipaze sauti dhidi ya uonevu huu unaokiuka misingi ya katiba ya nchi. Mwisho, Mahakama Kuu itafanya uamuzi ya suala hili siku ya Jumatatu kesho kutwa. Tupaze sauti, na kama utapata nafasi jitokeze mahakamani kuweka sapoti, tujitokeze kwa wingi wetu. Huyu mzee anapaswa kuachiwa huru na kuombwa radhi na mamlaka, hana kosa kisheria.